Kijana alifanyiwa maovu. Tunaambiwa ya kwamba ule kijana is something that is in the public. Sio fitina. Naongea kitu ambayo wananchi wanajua ya kwamba ule kijana walienda wakamfanyia madhara mabaya sana. Some obscure and some blackmail within Mombasa County. There was a boy who was gang raped in a forest within Mombasa County. There is a place near Utange. They took the boy there, they cheated the boy. And then ule kijana alienda huko wakalala na yeye kwa msituni, wakamfunga kwa gunia. Nao ndio viongozi wetu. Mheshimiwa, tunawaona, tumewamulika na tumejua ni nani who is behind that kind of assault to that young boy. Because the boy was taken to the hospital. The people who are involved, we know them. It must come to clear. Polisi, fanyeni uchunguzi wa kutosha, ule kijana apate haki yake. Maanake walimpeleka kwa msituni, wakamgang rape, na mpaka saa hizi tunaambiwa ya kwamba ule kijana alifanyiwa maovu. Tunaambiwa ya kwamba ule kijana is something that is in the public. Sio fitina. Naongea kitu ambayo wananchi wanajua ya kwamba ule kijana walienda wakamfanyia madhara mabaya sana. Walikuwa wanataka kumuua. Saa hii ako admitted Coast General Hospital. We are tired with the plundered county government. Ule mkubwa wa county, angalia maneno vizuri. Na polisi pia chunguza hiyo kitendo vizuri. Wale wenye walihusika, kamata watu wapelekwe Shimo la Tewa. Hatutakubali mtu wetu mmoja atakuguswa kwa sababu ya ujangili fulani ya wanasiasa. Wakishapata pesa wakaweka kwa mfuko, wanakuja wanatulawiti sisi vijana wenye hatuna chochote. It is a very sad, very embarrassing situation in this country. It's a horrible situation in this country. It is total conspiracy of the people's interests, people's power. The Kenya government is a government of the people, by the people and for the people. It's not a government of few people who are selfish, who will want to massacre our friends, to massacre our friends, our confidants. We will not allow this to happen in this country. Just to summarize, it is good that our leaders must read this constitution and understand this constitution. They are misusing our constitution. They do not want to implement our constitution. They are making Kenyans to continue suffering. They are stealing our money every day. This is a government of thieves. Serikali ya wizi. Kila kitu wanafanya ni wizi. Kila kitu wizi. Kila kitu wizi. 2027 wache ifike. Tutawaonyesha. We shall show you, we shall tell you, and we will point fingers at you, and we will make sure that you are not in that government. And we, hawa ma-Gen Z hao wenye wako hao, tunataka kuwaingiza hapo. For your information. Gachagua oye! Gachagua! Gachagua eh! Wachonge kabisa. Asanteni sana.
In this current economy or in this current Kenya, you know now, these are all about the political gains. Yeah.
For these two people again to come to an agreement, because currently they are not in one agreement. These guys have to lower their egos. You know, a person sees himself that he is higher. Eh? Now he start mistreating huyo mwingine because he knows that he can't do anything. From my view, what I can say is that let our governor have a talk that can bear constructive fruits. That's the only thing that I can advise, because you know these people, hata tupigane nini nini, it will not be anything. So let them talk. Dialogue is very, very important in our daily conductions. Yeah, that's what I can say as far as that point is concerned. Yeah.